Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo imeweza kumalizika katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, kati ya Simba Sports Club wakipiga dhidi ya Coastal Union, lakini mara baada ya dakika 90 kukamilika, Simba akiwa amepata goli mwishoni mwa dakika ya 93 tu, hali iliweza kuleta furaha kidogo kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini kama ilivyokuwa kawaida katika viwanja mbalimbali, vijana ambao wanaopenda mpira pembeni hapa kuna baadhi ya watu wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na mwenendo huu. Huyu hapa moja kati ya mashabiki na wadau wa soka, wao wataweza kuelezea nini hasa. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo poa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Hebu tuambie leo mchezo wa leo, kama klabu ya Simba Sports Club imeweza kuponea chupu chupu kuweza kupoteza mechi ya leo wakitaka kutoa sare ya bao 1-1, lakini dakika ya 93 tu wanapata goli la pili.
Wamejitahidi, ila wewe mwaka huu hawana chao, imeisha hiyo.
Wewe ni shabiki wa klabu ya Young African.
Mi Yanga tamu bablai.
Na sasa hivi wao wakiwa na mchezo wa 18, bado mchezo mmoja wao waweze kama endapo watashinda watakuwa na 43. Unadhani kwamba hii ni ishara kwamba klabu ya Young African ni kutoa ubingwa?
Kutoa ubingwa bado game moja hapo tarehe 30 nikimuua mnyama imeisha hiyo.
Kwa hiyo kwamba kikubwa nani anayecheza tatu?
Tatu. Mnyama.
Mnyama unamaanisha Simba Sports.
Simba anachezea tatu. Na Yanga tarehe 30 mwisho wa mwezi tukutane wapi?
Kwa hiyo ndipo
Kwa Mkapa.
na nini hasa ambacho kinakupa confidence kubwa sana kuweza kusema kwamba mechi ya Simba na Yanga kwamba Yanga ataweza kumpiga tena Simba?
Mi player wangu wako vizuri kuliko wa Simba.
Nani huyo peke yake?
Wachezaji mmoja mmoja, uwezo binafsi, Simba anachemka, wa Yanga.
Unadhani ni nani ambao kuweza kumtisha mnyama? Tukiangalia hata kwa juzi tu katika kombe la shirikisho tunaona Simba ameweza kupenya kabisa kuelekea robo finali. Unadhani kwa ule mchezo aliweza kuucheza, huoni kwamba kwa Young African utakuwa hatari zaidi?
Hapana. Sisi tunawajulia watoto wenyewe wa kwetu wa siku zote, hawatusumbui hata kidogo.
Mchezo gani ambao unayemkubali na unajua kabisa Simba lazima ataweza kulala?
Wachezaji kibao na wakubali Yanga wamejaa lundo, hawapungui hata 18.
Hebu niambie yupi favorite kwako?
Wote wazuri, hamna mbaya, wote fighter.
Unadhani kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambapo kama Mayele asipokuwepo, unadhani Yanga ina uwezo wa kuweza kufanya chochote mbele ya Simba?
Tena tena mno vizuri.
Leo katika mchezo wa leo umeweza kushinda dakika ya mwishoni. Hii ni ishara gani kwako?
Bwana mnyama anatisha sana. Sema mimi naitwa Naziri Ayubu Maduka, shabiki wa timu ya Simba Sports Club.
Jina lako nani kwanza? Shabiki wa timu gani? Na hebu tueleze kwanza.
Mnyama mnyama mkali bwana. Kwanza nasema hivi, Simba ni hatari, ila kitu kimoja tu, yani kitu kimoja tu tumefeli padogo sana, yani unajua kimazingira nikiangalia kwa sasa hivi, tuna pointi kama 40 hivi, kama pointi 40 nikiangalia mazingira da.
Kwa kuangazia ushindi wa leo ambao tuliweza kuona umekuwa kwa mbinde zaidi, ishara gani inaweza kukupa hivi sasa dhidi ya mchezo wa klabu ya Young African na Simba?
Kwa kweli ligi imekuwa ni ngumu, lakini kwa mchezo wa Yanga na Simba, huo mchezo siwezi kuutabiri kwamba tena nani atashinda. Hiyo mechi mimi nasema kwangu mimi huwaga sishabiki Simba na Yanga ukiwa anacheza, huwaga naangalia kama mpira tu uchezwe, watu waangalie matokeo jinsi atakavyotoka tunayapokea, lakini kwa mchezo mimi ninavyoangalia Yanga anza kakaa.
Hebu nani
Yanga anakaa sababu Yanga bwana kimazingira kabisa, Yanga mimi nikimwangalia mchezaji ni mmoja tu anayemtegemea. Mchezaji ni huyu mmoja tu ambaye ni huyu Mayele. Mayele asipokosekana uwanjani hawachezi mpira. Yanga hawana mtu zaidi ya Mayele.
hivi sasa Young African wana pointi 51.
Yeah.
Simba wakiwa na pointi 40 katika mchezo huu wa leo uliweza kutimilika.
Yeah.
Kuna ishara gani hapa? Simba kweli ataweza kuchukua ubingwa?
Kwa kweli kusema ukweli mimi mtu wa mpira. Siwezi nikasema Simba atachukua ubingwa au la Yanga ataacha kuchukua ubingwa. Mwaka huu Yanga anaweza akachukua ubingwa. Ila kimazingira nikiangalia kuchukua Yanga ni kawaida tu, acha achukue kwa msimu huu hapa mmoja. Lakini msimu unaofuata ni wa kwangu. Ila akiteleza kidogo nachukua mara 5 mfululizo. Na nimemtesa sana msimu minne mfululizo namtesa mimi hapa, nachukua ubingwa mfululizo. Kama sasa unajua juzi nimetoka kucheza shirikisho, nimempiga mtu goli 4 bwana kwa Mkapa. Kitete kimeingia mtu kajifunga mwenyewe. Aso Yanga nakutana naye kwa Mkapa, mimi naambia mpira utakuwaje pale.
Hebu kwa mchezo tu wa leo tuangalie tathmini ya mchezo wa leo. Gendarmerie walikula 4 pale, si ndio, kwa 0 katika uwanja wa Mkapa. Lakini leo wanacheza na Coastal Union pale Mkwakwani jijini Tanga. Nini kimeweza kufeli kiasi kwamba hata matokeo yamekuwa sio mazuri kiasi kwamba tayari mashabiki wa Simba walianza kunyong'onyea?
Kitu ni kimoja nikwambie mjomba wangu. Yaani Simba anapocheza Tanzania timu zinakamia.
Alafu kitu kingine, uwanja hujaruhusu Simba kucheza mpira, na wachezaji waliocheza leo ni tofauti wachezaji waliocheza mechi iliyopita. Ukiangalia kama Pascal anavyocheza, si unajua angalia anavyocheza mpira wake. Kwa hiyo na timu, alafu ukiangalia kama yuko Coastal Union anataka kushuka daraja. Kwa hiyo lazima akomae. Figisu ni nyingi, tumekataliwa magoli mawili pale. Kagere kaingia kafunga goli imekataliwa. Kaingia kafunga jingine limekataliwa. Ndio kafunga dakika 93.
Jina lako nani?
Naitwa Sylvester Joseph.
Sylvester Joseph, hebu tuambie leo mchezo kati ya Simba na Coastal Union unatoa ishara gani kutokana na ushindi ambao uliweza kuupata dakika ya 90?
Kwanza kabla ya kusema kwamba kutoa ishara aina gani, mchezo kama mchezo huwa kwa kawaida dakika 90 ndo muamuzi. Hivyo basi kwa kuwa Simba wameshinda, game ilikuwa ngumu, wamepambana, wamepata ushindi. Na ni mwelekeo ambao ni kwamba tunaweza tukavua. Japo kwamba watani wetu wametutangulia, lakini tukipambana vizuri tunaweza tukachukua kombe.
Wewe bado unaonekana haujakata tamaa ya kwamba huenda Simba pia wakaweza kutoa mara tano mfululizo. Hebu tuthibitishie kwa hili.
Kwa kweli bado sijakata tamaa na bado nina uhakika na klabu yangu na klabu ambayo inafanya vizuri ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wao wamesugua miaka 4, kama watabahatika kuchukua sio mbaya, lakini bado tunapambana na tunaweza tukachukua kwa mara ya 5.
Uzito wa mechi ya leo, halafu tukiangalia tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 watani wa jadi wanakutana pale katika uwanja wa Mkapa. Nazungumzia Simba na Yanga. Hii kwako imekaje kwa tathmini ya michezo ambayo mliweza kupigwa katika kipindi cha nyuma?
Kiukweli naweza kusema kwamba siwezi kusema kwamba tutawapiga au wao watatupiga. Ila siku ikifika dakika 90 zitaamua. Ila uhalisia nao ujua kulingana na klabu yangu kwamba tutawapiga tu.
Mechi ngumu ambazo zilikuwepo, Azam kwa kusubiriwa na Azam wameweza kupoteza pale jana, wao wakaendelea kuchanja mbuga. Hebu tuwazungumzie watani wako wa jadi huu mwaka, wao au si wao?
Huu sio wao. Kwanza asilimia kubwa mechi zao wanabebwa sana. Wanategemea sana marefari. Kwa mfano ukiangalia mechi ya jana Azam walikuwa wako vizuri, ila asema kulingana kwamba faulo nyingi sana ambazo zinatokana na marefari ndio maana zinawapa nguvu, wanapata kushinda kwa papatu papatu, lakini uhalisia ni kwamba wao wanabebwa.
Hawa ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club na wadau mbalimbali, lakini pia tumeweza kumuona shabiki wa klabu ya Young African ambaye ameweza kuzungumzia tathmini ya mchezo ambao uliomalizika hivi punde katika uwanja wa Mkwakwani pale mjini Tanga kati ya Simba na Coastal Union. Kutoka hapa viwanja mbalimbali vya jiji la Dodoma, Paul D. Clark, J19.